Kuna maisha gani ambayo uliwahi kuyapitia au kama familia mliwahi kuyapitia huwezi kuyasahau?
Maisha niliyokupitia kulala njaa. Mimi nalala sana njaa mimi. Sana. Unajua kuna mtu anataka kuona tu kwa sababu huyu mbona ameamua kufanya hivi?
Mm.
Hana wazazi. Mamako anaona, lakini mama atakwambia nini ikiwa anajua kabisa mwanangu anafanya hivi kwa ajili ya njaa. Na nakumbuka ikauleta tukijaribu kufuatilia kwenye nchi yetu.
Mm.
Nakumbuka Kambarage, Mwalimu Julius alisema utamaduni wa Mtanzania ni kula. Mtu akiwa na njaa anafanya chochote. Naamini hivyo. Yaani mimi hata wewe Millard.
Mm.
Wewe unatangaza hapo, unasema tangazo uchukui la kwangu la GigyMoney la nywele. Nitakufuata Millard bwana. Ah, mimi Millard sijui nini. Ila ukiwa na njaa utanipigia wewe. Ile tangazo lako hivi ulifanyaga lile. Ah, leo bwana. Ah, sina tena ile la milioni 4 bwana, sasa hivi na milioni. Wewe lete tu mimi nitakufanyia wewe, si ndugu yangu. Yaani unaanza kunibembeleza wewe. It means una njaa, ila ukishiba unaweza ukajijutia. Ah, yaani mimi nimekubali dili dogo kisa unajua kwamba njaa inakupush ufanye vitu vidogo while unavitaka vikubwa, kwa sababu bila hata kula huwezi kufocus na mambo yako.
Mm.
Kwa kulala njaa nimelala sana. Mamangu pia ni kuna vitu ambavyo siwezi kuvisahau kwenye familia, like kuna watu nilikuwa naona wanajitoa sana kwa ajili yangu.
Mm.
Kwa mimi nilifika stage na mimi nahitaji kujitoa sana kwa ajili yao. Which is wao walikuwa hawaniambii jitoe au hawanionyeshi wewe hapa jitoe. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka kujitoa. Kwa sababu mimi ni mtoto ambaye nimekaa na mama tu. Yaani wewe hivyo huko likizo nilienda utotoni, lakini ninachojua mimi namjua kwenye maisha yangu ni mama.
Mm.
Yaani namaanisha namjua mwanamke. Yaani namjua mwanamke vitu anavyopitia. Namjua mwanamke kuna muda analia, hawezi kukwambia sababu ni nini. Mimi nimemfuta sana machozi mamangu. Lakini akikwambia sababu sana, ukimfuatia ukimuuliza atakwambia babako, baba fulani, boyfriend, mwanaume. Kwa mimi tayari nishaonaga dunia hii nzima ni mapenzi. Yote ni love. Kwa hapa mamangu mimi anahitaji sana mapenzi, anahitaji sana faraja. Ni mwanamke ambaye yuko desperate, amepitia vitu vingi. Kuwa na baba wanne tofauti si kitu cha kawaida. You have to ask yourself twice and twice and twice.
Ah, wewe na babako, dadako na babake.
Yes, kwa ni mama ambaye psychologically tunaweza tukawa tunaongea naye na kushauri na kupenda, ila hawezi kuwa sawa. Like kuna vitu ameshaviona. Ndio maana kuna muda hata anaona vitu, anaona kabisa mahusiano mwanae haya si sawa, ila hawezi kuwa involved. Anakwambia ukikua utayaona, kwa sababu ameshakuwa huko. Mimi nakumbuka hata sikuwa na mimba, yani kwa njia ambayo mamangu anaijua, aliniambia sitaki uface vitu ambavyo ulivipata utotoni au mimi niliviface.
Mm.
Una uhakika unataka kuzaa? Una uhakika unampenda huyo mtu? Sijui nini, lakini nilijikuta mimi nataka kuzaa na mamangu mimi waga anafuatisha mimi. Yaani ametulea hivyo, maamuzi yako ni maisha yako, kwa hiyo nitakusupport kwenye chochote.
Mm.
Lakini aliniambia je, hii mimba, mimi na mimba kubwa, kuna siku nilikuwa nienda na matatizo, sijui nimegombana na baba mtoto, akaniambia hii mimba usichukulie poa, itakufanya ujue vitu vingi sana. Ukiwa tayari kujifunza utajifunza, ukiwa tayari kuacha utaacha, utapuuzia.
Mm.
Kwa hiyo yani ni maisha fulani ambayo mimi nimekuwa Millard, msichana mwingine yuko na miaka 21 yupo kwao sasa hivi. Sijui umenielewa.
Yeah.
Mimi nimeshawahi kuwa na miaka 9 nishauza mandazi barabarani hivi, kwamba nimetoka shule saa 8, mimi najua kazi yangu hapa ni kuoga, kusonga ugali wangu.
Mm.
Yaani sio kukuta kufungua hotpot, kusonga ugali wangu.
Mhm.
Nipike labda na mlenda wangu, niende nikauze mandazi ambayo mandazi jioni watu wanakula yale barabarani. Mimi Kurasini, mimi maisha yangu cha childhood.
Wakati huo mnakaa wapi? Kurasini upande gani?
Lelini shimo la udongo kunaitwa, karibu na Vijibweni huko Rungwe, sijui Highway, kitu Kigamboni sasa hivi wenyewe wanapaita.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nilikuwa ni mtu ambaye tayari naona kabisa aha, kumbe maisha ni hela. Kwa bila hela hamuishi. Kwamba hata mimi mama yuko radhi nitoke shule nisiende tuition, niuze mandazi ili kesho tupate hela ya chai, kwamba anakupata na kukosa, hana biashara anayoitegemea. Na ukiangalia kipindi hicho sisi tuko wadogo, mamangu naye alitoka, ndo ametoka kupoteza wazazi wake. Akiangalia na sisi wote, kichwa chake kinampa nguvu ya kuendelea kuzaa labda na wanaume ajali ni wazazi. Wazazi waliondoka wote kwa muda ambao labda wamefuatana.
Mm.
Kwa hiyo ni msongo wa mawazo ambao mimi niliuona. Mimi sikuwa kana mama.
Mm.
Achana na dada zangu, ndugu zangu wana baba ile likizo anaenda na Spain wherever. Mimi nitakuwa pale tu. Yaani hata iwaje niko pale. Yaani ndio hivyo mtoto wa mama. Sitaki, yaani sina cha kwenda. Kwa hiyo na vitu ambavyo nimeviona hata ndugu zangu hawajaviona.
Mm.
Na mimi nilijikuta kabisa nachukia wanaume, nakwambia ukweli. Yaani kabisa nilikuwa sipendi wanaume. Kuna vitu tu siwezi kuongea kwenye media.
Mm.
Vitamfanya mtu mwingine kesho na kesho kutwa ajisikie vibaya. Yaani nijikuta nachukia wanaume the way.
Mm.
Ila naomba tuongee kifupi, sio kila mwanamke kwa barabarani anajiuza anapenda. Wajue hivyo. Yaani kuna vitu vingi kwenye, yaani
Mm.
siwezi kuongea.
Okay. Wakati unauza mandazi, mtaji ulikuwa ni wa mama?
Mama yangu mdogo, kwa sababu mama yetu alikuwa mara nyingi unaweza usimuone. Mama yangu alikuwa ni hustler wewe.
Mm.
Yaani kwa naona utafutaji wake mpaka kuna muda umuongeleshe anarudi ana hasira. Unajua mama fulani ambaye alikuwa she's not romantic.
Mm.
Ila anatupenda. Najua ni chuo jana mimi najua mamangu ananipenda sana.
Mm.
Na mama ambaye alikuwa ananipiga nikikosea mpaka nauliza nimefanya nini kikubwa. Lakini ni kwamba ananipenda, nilichokuja kujua kwamba alikuwa ananipenda, yani upendo unapitiza mpaka naona mtoto anani confuse.
Mm.
Mamangu mdogo, sasa mama mdogo ndo ametulea sana. Mamangu alikuwa ni mtu wa kutafuta, yani ni mama mtafutaji 24/7, ili mradi tu ili leo yetu iwe hivi kama unavyoona na maisha yangu. Yuko anaishi mwenyewe sasa hivi na ananiambia na miss.
Mm.
Ya hivyo mwisho jana tu kuongea naye. Kwa ni mama ambaye yani alikuwa anataka kila mtu ana maisha yake, kwa sababu tayari yeye kwake anaamini baba zetu wameyapoteza, wameharibu, wamemharibia future.
Mm. Mm.
Kwa anabudi kutupenda sisi na kututengenezea leo yetu ambayo ndio hii.
Okay. Na kuna kauli moja umesema hapo nzito sana. Unasema sio kila mwanamke ambaye anaonekana barabarani anajiuza.
Anapenda.
Kwa sababu gani umesema hivyo?
Kuna watu wako barabarani, Millard ni wife material kabisa. Ukiongea naye hivi ndio unajua kabisa huyu yuko hapa kwa njaa, sio kwamba ati anataka kulala na mtu. Yaani sio kama anawashwa kiasi cha kusema hajalala eti kaamka huko yuko hapa.
Mm. Mm.
Kuna watu mimi nimekaa, unajua mimi nimekulia pia katika ukuaji wangu nimeshakaa mageto. Millard kuwa mwanamke weni wa kulalwa kama huna akili nyingi ni obvious. Yaani hiyo ni kitu ambacho kina msichana wote anakiwaza after matatizo yote, anaona bora nidange. Sababu easy to get money, easy to be there na mtu hajui kama unafanya nini, na easy to kujipenda ni unapata unachotaka.
Mm.
Lakini kwa mimi nimekaa mageto, nilikuwa naona kabisa, unajua unaenda labda unakaa kama friends, unaona kabisa rafiki zako wanapendeza. Msichana anashiriki vitu vidogo sana. Nywele kali. Mimi nilitoka shule, okay. Na row cut, natamani na mimi niweke bondi, ni bondless wig, watu waone mimi sio mwanafunzi. Sio, unanielewa?
Mm.
Sasa unakuta wale maisha yao yale ni yale, yani wale wako vile wanaishigi lodge miaka yao yote. Na unakuta katika wale unapata rafiki mmoja akikuhadithia story yake kwa nini yuko Dar na alikotoka, alifikaje. Ndio unajua kumbe si hao watu walikuwa barabarani hao. Mnawachukulia wako hapo kwa sababu wana familia karibia nusu ya kijiji wanaoangalia. Naweza ngambia kuna msichana anakaa naye, simu zake zinavyoingia Millard, wazazi wake wanajua yuko benki.
Mm.
Si unanielewa? Yaani wanajua yuko benki anafanya kazi, kwamba akipiga mama namhesabia mheshimiwa hela.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Kwamba yani muda fulani unamtumia message upate, yani trust me analiaga hivi. Kuna muda mama yake ni mgonjwa, kwamba alikuwa na kansa, anajua mama yake anakufa lini.
Mm.
Kwa amekuja kujitoa ili mradi aweze kumpa mama yake furaha ule muda uliobaki. Si unanielewa?
Mm. Mm.
Sasa ikija kwa mtu mwingine, sasa nilikuwa natoka naye, kuna muda naona ile disrespectful yake anavyoipata. Samahani, ashakumsi matusi, ni anaelezea nimeshindwa.
Mm. Mm.
Tumeenda club, mtu kamtaka, wameelewana wao wanavyotaka kulala. End of the day narudi hajapewa chochote.
Mm.
Millard, mimi nilienda na kwambia kwa yule kaka kumshika hivi ampe pesa yake. Kwa sababu na I know kwa nini anafanya vile. Si kwamba eti anawashwa sana, eti hana mwanaume, hapana. Kuna muda mwanaume wake anayempenda anashindwa kwenda kumuona kwa ajili ya kwenda kuchukua 50,000. Yaani nakwambia mimi hapa, yaani mimi ndo sitaki kumweka kwenye jina, sababu sasa hivi nimempatia kanjia na maisha yake.
Mm.
Sasa hivi nimempa akili. Unaweza ukawa model, unaweza ukajibrand hivi ukawa mwanamke wa Instagram, ukapokea sasa, okay, unataka kujispoil, upate wanaume kuspoil, wakawa ni nje ya nchi. Wa Tanzania hawana heshima. Wanaume ambao hawana vipato wanaona wanasema maskini akipata makalio ulia mbwata. Ile kauli iko wazi kwa wanaume ambao nimewahi kuwaona kwenye maisha yangu.
Mm.
Yaani wanaume wenye vipato vidogo wananyanyasa sana. Ndio maana Mungu hawapi vikubwa, sababu wanajua wakipata ni watasumbua. Na ndio maana matajiri hawaonekani. Naomba watu wanielewe.
Mm.
Yaani tajiri anajua kabisa nikionekana mimi dunia itanililia. Ndio maana anajificha. Na ndio maana wenye hela huwezi kuwajua kwa mavazi pia.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wana njaa, mimi mwenyewe na njaa, lakini nasemaga mimi sina njaa mimi. Kuna msichana unaambiwa unaenda kulala naye kwa shilingi ngapi?
Mm.
20,000 Gigi kwetu sisi hawajala. Naambia mimi nakugea. Lala. Unaona kweli mtu analala Millard kwamba hapendi. Sio kwamba eti anaenda kule mimi eti ndo nataka sana wanaume au na shida nao.
Mm.
Kwa mimi nilikotoka mtu akiwa anafanya vile najua effect zake, najua madhara, nishaona vitu vingi, nishaona vifo vingi vinasababishwa na hizo vitu. Mtu kwa mtu asiyenijua hataona mimi nafanya vile kwamba eti I'm really into it, lakini mimi nina elimu ya vile vitu, na ndio maana siona sana kusema mimi nadanga, sababu kudanga ni akili yako.
Kwa ambaye haelewi kudanga ni nini?
Unajua kudanga ni kutafuta pesa.
Mhm.
In a way, yani wewe huibi Huui, umkosei mtu, umvunji mtu, umtukane pia mtu. Kutafute mimi nadanga vipi? Mimi nilikuwa nadanga kwenye video. Naenda kwenye video, usiponilipa lazima ujikute kwenye interview. Kwa sababu mimi nakata viuno vyangu wewe.
Eh.
Unilipi mimi, unajua mimi yani unajua kabisa yani kama nilikuwa nacheza over dance yani unajua kushoot ile cut rudia afu baadaye kulipa. Na nilikuwa nagombana sana na Nay, naambia Nay mimi sikuogopi, utanilipa. Na alikuwa ananilipa kwa na hakika mimi ndo video vixen wa kwanza Tanzania kuanza kulipa. Yaani ile kuonyesha hii jamani hii kitu ni hela, ni kazi. Watu kwa chukua video vixen uonekane upate eti mabwana wenye hela kuweke mjini. Na hakika mimi sijawahi kuwekwa mjini na bwana kwa ajili ya video. Sio kana kwenye video nitongoze.
Mm.
Mimi niko hapa pap. Hao ni watu wengine jamani wanaojulikana na majina mnao, wana magari. Mimi sijawahi kumiliki hata gari. Nitatoa wapi gari kwa video? Za laki tatu tatu niambia nimenunua gari kwa video. You must be pray with me.
Mm.
So kweli. Kwa hiyo nilikuwa nataka kufanya kazi kwa nguvu. Si nishaona wanaume wameharibu vipi familia yangu, imeondoa furaha gani. Kwa hiyo siko tayari kupokea kitu cha mtu rahisi hivyo. Even though nitapokea marafiki, chukua chukua, lakini mimi nina akili zangu huku mkichwa. Yaani nachukua, lakini ndugu zangu hamwajua tu kama mimi na experience na. Yaani nimepitia vitu gani nikayaona.
Mm.
Kwa hiyo ni hamna kwenye video vixen mimi sitaki hata kuongea. Ununua gari wanadanga what? Ma video vixen wadada wa mjini sijui ni magari sijui kina nani wana watu wanao spoil, lakini hakuna yani usiniambie video vixen ni kazi ambayo inaweza kumfanya mtu akajenga nyumba eti tatu, sijui magari manne, sijui akafungua flame.
Eh. Mm.
That's not true. Work, fanya kazi. Video vixen sio kazi kusema eti kukata viuno tu pale. Yani pale ni kudanga. Yani pale unadanga, unalipwa, umemaliza, mtu anapushi nyimbo yake, akupushi wewe.
Mm.
Kujipushi wewe ni wewe mwenyewe. Wewe unasema nyimbo yetu labda ya nani, ya Nay, ya Diamond, eti ukapata milioni 800 ya kununua gari mtoka.